Somo la 25. Usilipe mabaya. Neno la Mungu limekuwa wazi katika kila hali ambayo sisi wanadamu tunapitia. Na Mungu hataki watoto wake tuangamie kwa kukosa maarifa. Mungu anatuonya katika neno lake, anasema tusilipe mabaya bali kisasi ni juu yake. Hata kusema kwamba tutalipa mabaya, Mungu ametukataza. Usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Mithali sura ya 20 mstari wa 22. Kisasi ni juu ya Bwana. Kisasi ni changu mimi na kulipa, wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 35. Mungu ndiyo analipa kisasi pale adui zako watakapoteleza miguu yao. Kwa hiyo wewe tulia, relax. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Warumi 12 mstari wa 19. Mpendwa, usilipe kisasi, ipishe ghadhabu ya Mungu ifanye kazi yake. Ukilipa kisasi, unakuwa umeziba ghadhabu ya Mungu isifanye kazi yake, kwa hiyo ipishe. Usimwombee adui yako mabaya. Ukimwombea adui yako mabaya, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mithali 17 mstari wa 13. Ukiwa unawaombea adui zako mabaya, yatakuwa yanakurudia tu. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Warumi 12 mstari wa 17. Tufanye nini sasa mtumishi? Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Warumi 12 mstari wa 20 hadi wa 21. Mfanyie wema adui yako hata kama amekutenda mabaya. Ushinde ubaya kwa wema. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Luka 6 mstari wa 32. Wenye dhambi huwapenda wale wanaowapenda na kuwachukia wale wanaowachukia. Lakini kwetu ni tofauti. Hata wale wanaotuchukia tunatakiwa tuwapende hivyo hivyo. Kwa nini? Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata mwenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Luka 6 mstari wa 33. Kumbuka, love never fails. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8a. Tupendane sisi kwa sisi. Upendo uwe ni nguzo katika maisha yetu.